Na mtazamaji, ukweli umeweza kubainika kwa nini Mheshimiwa Martha Karua akiwa kiongozi mkuu wa NARC katika muungano wa Azimio la Umoja kuweza kuhusishwa katika mazungumzo ya pande mbili. Hii imeweza kutokea saa chache tu baada ya Bi Martha Karua pamoja na kiongozi mkuu katika chama cha Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni kuwa na mkutano wa siri. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde kwa moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kulingana na habari ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke hivi sasa zimeweza kueleza kuhusiana na Mheshimiwa Peter Munya ambaye aliweza kuhudumu katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama rais wa kilimo. Aliweza kukutana na Mheshimiwa Anne Nderitu pamoja na Jeremiah Kioni kwa mkutano ulioweza kuongozwa na Mheshimiwa Bi Martha Karua. Hii ni kubainika kwamba huenda kipindi ambapo kitaweza kumalizika katika mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, huenda viongozi hao walioweza kukutana na Bi Martha Karua wakaendelea kupata wadhifa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, na ifahamike kwamba uongozi ama mkutano huu ambao Bi Martha Karua ameweza kuongoza imeweza kuwa tofauti sana na mikutano ya hapo awali, kwani yeye ndiye kiongozi mkuu pekee ameweza kujitokeza katika mkutano huo. Ila ifahamike kwamba kuna viongozi wengine wakuu wakiwemo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Roots Party Mheshimiwa George Wajackoyah. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na mkutano wa siri ambao Bi Martha Karua ameweza kuongoza akiwa ameweza kukutana na viongozi hao wakuu katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.